Kama kawa mzee wangu.
Kuna story ambayo nimeseti katika mitandao ya kijamii kwamba pengine Harmonize anatarajia kumchukulia mpenzi wake mpya Posh gari aina ya Prado, either Prado TX ama V8. Kwako wewe, hizi ni gari ambazo mwanamke huenda anaweza kuzitumia vizuri?
Yeah, ni gari ambazo mwanamke anaweza akatumia vizuri kwa sababu hizi ni gari za watu wazito. Yeah, watu wazito.
So kwa choice ya mwanamke kama Posh unavyomuona vile, thamani yake ni sawa na hii, maana wanawake wengi imezoeleka kwa wanatumia magari aina ya Range. Je, kwa Prado kwa inakuwa ni fresh pia?
Kwa level ya Posh kutumia Prado ni sawa, lakini sasa inategemea anatumia Prado ipi, kwa sababu Prado zipo za aina tofauti tofauti. Yeah. Hii anatumia anaenda sokoni, anaenda kuwapeleka watoto bichi, kufanyaje, anatumia hii gari. So unaona kuna msanii pia anatumia gari kama Ishilole, pia anayo kama hii. Kwa hiyo ni gari Hii sio milioni 70.
Milioni 70.
Gari milioni 45 tu. Sio milioni Sio milioni 70, milioni 45 tu.
Sio milioni 70. Sawa. Magari ambayo anatumia Harmonize ni Range pamoja na V8, si ndio? Kwako wewe unavyoona V8 na Range, ipi gari kali zaidi?
Mimi naona V8 ni gari kali zaidi kwa sababu Range zishazoeleka sasa hizi. Range wanatumia watoto wa kike wengi tu mjini, kwa hiyo ni gari za kawaida.
So kwa Harmonize kuamua kuhamia katika Prado ni sawa kwa mwanamke wake.
Yani Harmonize kuhamia katika Prado mwanamke wake ni sawa kwa sababu awe tofauti na watu wengine ambao wamezoea. Kutumia sijui Range za kina Zuchu, akina nani hizo hazifai. Unaona hata Shilole alivyo dada yetu yule alivyo, akaona bana mimi sitaki kutumia Range kwa sababu alikuwa anaweza kutumia kununua Range akatumia, lakini akaona anaweza kutumia Prado kwa sababu ni gari za watu wachache, watu wazito, watu wanaojitambua. Prado.
So gari kama hii hapa, Gilbert, uwezo wako wa kula mafuta ni shilingi ngapi? Yaani ni cc ngapi?
Hii gari ina cc 2690. Kwa hiyo ina ulaji kidogo wa mafuta. Umeme ni mwingi.
So kwa level kama ile ya Harmonize kutoa hizo hela ni kawaida kwake, si ndio?
Harmonize kitu kidogo sana. Yaani Harmonize hii ni kama Big G tu kwake rafiki yangu.
Sawa, Ateta, njoo tuone hii gari vizuri. Nataka tuone hii gari vizuri. So hii gari tukiangalia ni imesimama eh?
Hii gari imesimama sana. Yaani ni gari nzuri kabisa, ina viwango vyote kama unavyoiona. Gari kama unaona ndani ilivyonyoka. Gari nzuri, dashboard nzuri, kama unavyoona ina Android TV, gari ni automatic seat cover nzuri. Kwa hiyo nawashauri wasanii ndugu zangu wale pembeni, hii gari inawafaa. Waje.
Shangaa Harmonize kununua magari sana ya wanawake.
Yes. Ni kitu kidogo sana bwana, Harmonize kununua magari ya wanawake. Sio wanawake tu, watu wengine nimekwambia anawasaidia magari ndugu yangu. Yani anawasaidia watu wengi magari.
Watu wanasema V8 sawa ni gari expensive, lakini kwa nini Harmonize ameamua kumnunulia tu Posh gari kama yuko nao sokoni tu?
Harmonize ni tofauti sana, hataki kuwa kama watu wengine. Kwa mfano Harmonize ni kagari kama kuna kaona kumpa tu Porsche, yani kama kawaida kitu cha kuna nacho sokoni tu, kitu kama hicho anampa kama upepo tu. Yani sio issue. Watu wengi wananifahamu mimi ni muuza magari, najulikana muda wote. Kwa hiyo nadhani hata wakiniona hapa wanaona hakuna ambacho kinasumbua ni kwa Harmonize. Vitu kama hivi unampa tu mtu anaweza. Yeah.
So Harmonize ananunua magari yenyewe ambayo ni yapo katika ubora kwa sababu unafahamu magari wewe.
Ngoja nikuibie siri. Harmonize hana hata famba hata moja. Harmonize hana hata famba. Mimi nafanya biashara ya magari saizi na miaka 19 nafanya biashara ya magari. Kwa hiyo najua kipi kizuri kipi kibaya. Harmonize gari zake zote zimenyoka. Yaani zimenyoka. Achana yule jamaa bwana.
Kwa Makonde ni wa moto.
Wa moto kupitiliza mpaka amekuwa cheche. Hatari kabisa.
So huu mfumo wake wa sasa hivi maybe ameamua kufanya vitu kimya kimya kwa sababu tunaambiwa kwamba hii imeanza, kuna ngoma nyingine iko bandalini.
Bana, Harmonize amekuwa, unajua mtu ukiwa mtu mzima ukiwa kiakili au pigi pigi makelele, yani anafanya vitu vinaenda kimya kimya vinaenda. Kuna siri nataka nikuibie.
Niibie hiyo siri.
Kuna gari inakuja. Wewe tulia tu, kama wiki mbili tu utaona, utasema ah, bwana ndugu yangu aliniambia. Yaani mdogo wangu nakwambia, tulia utaona kinachotokea sasa hivi.
Gari kama hii hapa vitu vyake vya ndani hivi thamani yake inaweza kuwa shilingi ngapi? Vitu tu vya ndani hivi.
Vitu vya ndani. Hapa bwana, hapa ndani itakuwa kama milioni 18 tu hivi. Hela ndogo.
Vitu vya ndani peke yake.
Yaani hapa redio, sijui nini, maseat cover manini, milioni 18 tu. Hela ndogo sana.
Milioni 18.
18 tu.
Kwa hiyo Gilbert, sasa hivi tukisema Harmonize ana deserve kuwa na watoto wakali kwa sababu ni mwanaume ambaye anajua anayehudumia ni sawa.
Yaani Harmonize cha kwanza ana deserve kuwa na watoto wakali, pili ni mtu ambaye anapenda kwa dhati. Ni mtu ambaye kanyoka, yani kwenye kazi, kwenye mapenzi, yani kila kitu kanyoka yule bwana mdogo. Yeah.
Ni wa moto.
Ni wa moto zaidi ya cheche.
Ni wa moto zaidi ya cheche. Niamini mimi.
Kuonga magari sio shamba kama ukimfanya biashara magari.
Kuonga magari kawaida. Mimi mwenyewe kuna watu wengine nishaonga magari, kwa hiyo sishangae kwa Harmonize tajiri yangu ambaye ana mzigo kabisa hata kunishinda mimi. Anaonga tu kawaida. Kawaida.
Ni watu wangapi wanakuja hapa kununua gari wanasema wanaonga babies zao?
Ah, hiyo sasa siwezi kuisema ndugu yangu. Hiyo nitakuwa natoa siri ya biashara yangu.
Ila ni watu wengi wanakuja kununulia magari wanawake.
Watu wengi sana. Mwingine anakupigia simu, bwana magari sokoni sokoni, nataka ST hapo. Nipelekee mtu fulani sehemu fulani hapa, vijana wanapeleka. Mambo mengi yanatokea tu ya kuonga magari kawaida. Kawaida na watu hawajionyeshi.
Sawa. Kwa kumalizia Gilbert, watu ambao wanataka kupata gari kama wewe wakija hapa wanazipataje hizi gari?
Bana, mimi napatikana Magomeni Mwembe Chai hapa nyuma kota za Magufuli. Ukifika tu hapo utaulizia ofisi za magari sokoni sokoni, utanikuta mimi mwenyewe, utakuta vijana. Yeah.
Sawa. So kumekuwa kuna mambo mengi sana kwa wasanii kwamba gari nyingi wanaagiza kutoka South Africa. Hata Harmonize na kipindi fulani ilisemekana kwamba Range alomnunulia Kajala aliagiza South Africa. Ni kweli kwamba South Africa Range zimekuwa ni bei rahisi zaidi?
Range za South Africa ni zina urahisi sana. Tofauti na range ambazo zinakuja moja kwa moja, kwa sababu range za South Africa asilimia kubwa zinaingia bila ushuru. Yeah.
Okay. Kwa hiyo Range service imekuwa ni rahisi pia tuseme.
Range ni rahisi sana. Range imekuwa kama ST mzee. Yaani kama ST. Mtu usiona range hata itishi. Sababu unaweza kuona hata mtoto mdogo ana karange ameweka jina lake, kwa hiyo sio issue.
So ni sawa kwa Harmonize kubadilisha upepo kuja katika Prado.
Ya, ni sawa kabisa kwa sababu Harmonize ameanza alikuwa anatumia nini ile cha kufunuka kile Audi, ametoka anatumia Range, alikuwa anatumia no, alikuwa anatumia nini Prado ile ambayo ame upgrade, akatoka akatumia V8.
Au
Kwa sasa unaona na Range, sijui kama ameamua kutumia official au anatumia tu kwenda mazoezini. Mara nyingi naona kama anaenda mazoezini tu. Yeah.
okay. Sawa. Neno moja kwa washikaji ambao wanafuata upepo wa Harmonize kuonga mabebe magari. So Harmonize kahamia katika Prado. Wahamie pia katika Prado.
Nawaambia kwamba wataumia, kile ni kitu kingine. Yule mwamba yani sijui nani atamfuata. Kile kitu kingine wataumia, wasige upepo. Watapotea.
Sigo upepo wa Harmonize kununulia magari wanawake.
Watapotea kwa sababu Harmonize bana ananunua magari mengi, watu wengi wananunulia na kuibia tu siri. Mimi si muuza magari najua na kuibia siri. Harmonize kuna ndugu zake ananunulia magari kimya kimya na asemi yule mtoto ametulia kimya kabisa, haongei. Yeah.
Kwa hiyo mchezo wa kuonga magari kupitia Konde Boy watu kwanza wastopishe.
Yani watapotea yani watapotea. Watapotea. Yeah.
Ushauri gani ambao unampa Harmonize sasa hivi kwenye kununua magari mengine ukitoa gari ambayo anaenda kumpa Posh Queen?
Ushauri ambao nampa Harmonize, yani sijui nisemaje kwa sababu huyu mtu ameshindikana. Nadhani bana, ongeza bidii ndugu yangu Harmonize, ongeza bidii ya kununua magari. Nasikia saizi kuna gari kwa ameagiza kutia watu fulani litaingia hivi karibuni kwa ajili ya shemeji. Kwa hiyo namsihi pale pale alipokanyaga azidi kuongeza spidi. Yeah.
Sawa, kwa hiyo mwendo ni ule ule kwamba alipoishia kwenye kuonga magari Mnyamwezi aendelee tu.
Hapo hapo aendelee kuwapa magari, aendelee kuwapa vitu.